Naam, hujambo. Kikosi cha Young African kina uhitaji sana mchezo wao dhidi ya Geita Gold utakaochezeka hapo kesho saa 2 za usiku katika dimba la uwanja wa Chamazi saa 2 za usiku. Lakini hata hivyo kikosi cha Young African kimeweza kutangaza baadhi ya wachezaji watakaoweza kukosa mchezo huo wa Geita Gold. Katika kikosi cha Young African kuna wachezaji ambao karibia 9 ambao wataukosa mchezo huo wao dhidi ya Geita Gold, mchezo utakaochezeka hapo katika uwanja wa Chamazi mnamo saa 2 za usiku. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji 9 wa kikosi cha Yanga ambao hawataweza kushiriki katika mchezo huu kutokana na matatizo yasiyoweza kuzuilika, matatizo ambayo yanaweza kumpata kila mtu. Kwa hiyo wachezaji 9 hawataweza kucheza mchezo wao dhidi ya Geita Gold. Nami nikusii tu, hii ni Sam Media Online TV, na kabla sijakujuza chochote na kabla hujafanya chochote, nikusii tu uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu za kimichezo kutokea hapa Sam Media Online TV kiurahisi kabisa. Maana ukisubscribe habari zote zitakufikia kiurahisi kabisa, pasipo tabu yoyote wala pasipo shida yoyote kabisa. Na mtu wa kwanza kabisa ambaye ataenda kuikosa mechi hii ya Geita Gold kutokea katika kikosi cha Young African ni goalkeeper Eric Johora. Huyu goalkeeper hatoweza kushiriki katika mchezo huu dhidi ya Geita Gold kutokana na matatizo yasiyoweza kuzuilika ya hapa na pale. Kwa hiyo mchezo huu wa Young African dhidi ya Geita Gold, kipa huyu hatoweza kushiriki, hatoweza kuwepo katika mchezo huu. Kwa hiyo ataukosa mchezo huu wao kati ya Young African dhidi ya Geita Gold. Goalkeeper Eric Johora hatoweza kushiriki katika mchezo huu kutokana na matatizo yasiyoweza kuzuilika, matatizo ambayo yanaweza kumpata kila mtu. Lakini sio hivyo tu, na sio huyu tu peke yake, lakini pia golikipa mwingine Abdu Twalibu Msheli, Abdu Twalibu Msheli hatakuwepo. Abdu Twalibu Msheli hatakuwepo katika mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Geita Gold kutokana na hali yake ya kiafya bado haijakaa sawa. Abdu Twalibu Msheli hatakuwepo dhidi ya Geita Gold kutokana na matatizo yake ya kiafya, bado hajawa sawa kiafya, bado afya yake bado kidogo inasumbua. Kwa hiyo hataweza kuwepo katika mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Geita Gold, mchezo utakaochezeka hapo katika dimba la Chamazi saa 2 za usiku. Young Africans mchezo huu wanauhitaji na kombe wanalihitaji, lakini sasa baadhi ya wachezaji wana majanga, wana matatizo kidogo yasiyoweza kuzuilika. Kwa hiyo wataweza kukosa mchezo wao dhidi ya Geita Gold utakaochezeka hapo katika dimba la Chamazi saa 2 za usiku. Lakini pia mchezaji mwingine wa Young African ambaye atakosa mchezo huu wao kati ya Young African dhidi ya Geita Gold ni Abdalla Shaibu. Abdalla Shaibu hataweza kushiriki katika mchezo huu wa Young African dhidi ya Geita Gold kutokana na matatizo ambayo ameweza kumpata, hataweza kushiriki katika mchezo huu. Tumekuwa muda mrefu hatujamuona, kwa hiyo naye hapo kesho mchezo huu utakaochezeka hapo saa 2 katika uwanja wa Chamazi hataweza kushiriki, hatakuwepo. Kwa hiyo huyu naye hataweza kuwepo dhidi ya Geita Gold. Geita Gold wanazidi kupata nafasi na wanazidi kupata pengo kutokana na baadhi ya wachezaji wa Young African kukosekana katika mchezo huu, kwa sababu mchezo huu una umuhimu mkubwa sana, una umuhimu mkubwa sana kwa upande wa Young African, lakini kwa kosa wachezaji hawa kuna uwezekano kukawa na pengo kubwa sana na kuwafanya Geita Gold waweze kupata nafasi basi ya kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kushinda. Kwa hiyo kikosi cha Yanga kitaweza kumkosa tena mchezaji Abdalla Shaibu, hatoweza kuwepo katika kikosi hicho dhidi ya Geita Gold hapo kesho saa 2 za usiku katika dimba la Chamazi. Lakini pia mchezaji mwingine wa Young African ambaye hatakuwepo hapo kesho dhidi ya Yanga katika kikosi cha Young African dhidi ya Geita Gold, mchezaji mwingine ambaye hatakuwepo ni David Bryson. David Bryson naye hatakuwepo katika mchezo huu wao kati ya Young African dhidi ya Geita Gold, hatakuwepo David Bryson. Na yeye kutokana na matatizo hapa na pale ambayo ameweza kumpata hataweza kuwepo hapo kesho katika kikosi cha Young African. Kwa hiyo na yeye atakuwa bench, yani hatakuwepo, hatoshiriki mchezo huu.
Hata kidogo. Kwa hiyo bado tunazidi kuona kwamba ni jinsi gani kikosi cha Young African bado kinazidi kupata penyo kubwa, penyo kubwa kabisa ambalo Geita Gold wakipambana wanaweza wakawaadhibu Young African. Kwa hiyo Young African bado inazidi kupata penyo kubwa kutokana kwa kosa wachezaji hawa kabisa muhimu katika kikosi cha Young African. Lakini Young African pia iko vizuri, huwa haitegemei mchezaji mmoja. Tumeweza kuona hata huyu Bernard Morrison muda mrefu hajaweza kuwepo katika kikosi cha Young African, lakini bado Young African bado inazidi kufanya vizuri. Kwa hiyo kesho David Bryson hatakuwepo katika kikosi cha Young African dhidi ya Geita Gold. Lakini pia mchezaji mwingine wa Young African ambaye ataikosa mechi hii dhidi ya Geita Gold ni Faisal Abdalla. Faisal Abdalla hatakuwepo katika kikosi cha Yanga, na hii ni kutokana na matatizo yake mwenyewe ambayo mpaka sasa kidogo ameshakwisha kuambiwa na uongozi wa Young African ajiunge na kikosi cha Young African, aendelee kuitumikia Young African kama kawaida, lakini bado mpaka sasa hajawa tayari kurejea katika kikosi cha Yanga na kuendelea kuitumikia kama tokea mwanzo alivyokuwa akifanya, kama alivyokuwa akifanya ubora wake, mishuti yake ile ya ajabu kama alivyokuwa akifanya akipiga, lakini mpaka sasa Faisal Abdalla bado hajawa tayari, bado hajawa na utayari wa kurudi katika kikosi cha Young African kuendelea kukitumikia kama ipasavyo. Kwa hiyo bado kuna pengo kubwa katika upande wa kikosi cha Young African kuwapoteza baadhi ya wachezaji wote hawa ambao kesho hawataweza kuwepo katika mchezo huu dhidi ya Geita Gold, ambapo tunaona Faisal Abdalla naye hata kuwepo, lakini mpaka sasa uongozi wa Young African ushampa option, ushampa nafasi aweze kurejea katika klabu ya Yanga, lakini bado yeye hayupo tayari kuichezea Young African, sijui bado anawaza nini. Kwa hiyo naye hata kuwepo katika kikosi cha Young African dhidi ya Geita Gold. Na mchezaji mwingine ni Dickson Ambundo, na huyu tunaona naye hatokuwepo katika kikosi hicho cha Young African. Tunakumbuka mara ya mwisho katika mechi iliyopita alikuwepo, lakini ni baada kama ya matatizo kadhaa kidogo alimpata, kwa hiyo naye kidogo kiafya kama hayupo sawa. Kwa hiyo uongozi wa Yanga nao umeweza kusema kwamba Dickson Ambundo naye katika kikosi cha Young African kesho hapo hatokuwepo dhidi ya Geita Gold. Tunaona ni jinsi gani bado kikosi cha Young African kinazidi kuwa na pengo kubwa kabisa. Kwa hiyo Dickson Ambundo hatoweza kuwepo katika kikosi cha Young African dhidi ya Geita Gold. Bado Young African bado anazidi kuwa na pengo kubwa kabisa ambalo wakizubaa basi wataweza kubamizwa kipigo kikubwa na Geita Gold na wachimba madini kutokea huko mkoani Geita. Lakini pia mwingine mchezaji wa Young African mwenye spidi za ajabu Tuisila Kisinda, nayo mechi hii ya kesho ya Young African dhidi ya Geita Gold ataikosa, hatakuwepo, na yeye anasema masuala yake ya kiafya bado hayapo sawa. Kwa hiyo Tuisila Kisinda katika mechi hii ya Young African dhidi ya Geita Gold naye hatakuwepo, kwa hiyo ataikosa mechi hii, atakuwa bench, kwa hiyo hataweza kucheza mechi hii Young African dhidi ya Geita Gold. Tuisila Kisinda atakuwa nje, hataweza kushiriki kucheza mechi hii. Tunaona ni jinsi gani Tuisila Kisinda amezidi kuwa bora kabisa katika uchezaji wake wa mpira, ambaye amezidi kuwa bora kabisa na ni kipenzi cha mashabiki wa Young African. Amezidi kufanya vizuri kutokana na mipira anayocheza na spidi, pia na assist zake nzuri, ambao tunaona akitoka tu Morocco huwa anaingia nafasi ile, anaingia Tuisila Kisinda, lakini naye kesho hatakuwepo dhidi ya Geita Gold. Lakini pia mchezaji mwingine ni Crispin Ngushi. Crispin Ngushi naye hatakuwepo katika mchezo huu wa Young African dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo naye hatakuwepo Crispin Ngushi. Mchezo huu una umuhimu mkubwa sana kwa Young African kwa sababu wanalihitaji kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo Yanga huambii chochote, wao makombe yote wanahitaji, ya ligi kuu ya soka Tanzania wanayahitaji, kombe la mabingwa wa Afrika, wa kombe la shirikisho la Afrika, kombe la shirikisho la mabingwa Afrika pia Young African wanalihitaji, na kombe la Azam Federation Cup pia Young African wanalihitaji. Kwa hiyo huambii kitu, lakini mchezaji huyu Crispin Ngushi watamkosa. Kikosi cha Young African kitamkosa Crispin Ngushi, hatakuwepo katika kikosi cha Young African dhidi ya Geita Gold hapo kesho, mchezo ambao utachezeka hapo Chamazi saa 2 za usiku. Crispin Ngushi ataukosa mchezo huu, hatokuwepo. Na mchezaji mwingine wa mwisho kabisa ni Yahya Mdasri, mchezaji bora anayetoa assist nzuri, mchezaji mwenye spidi, kipenzi cha mashabiki wa Young African ambaye alisajiliwa katika dirisha dogo kutokea katika kikosi katika timu ya Azam. Kwa hiyo kesho katika kikosi cha Asa Young African hatokuwepo. Ni mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa katika dirisha dogo na Young African, kwa hiyo naye katika mchezo wa kesho hatokuwepo. Uongozi wa Yanga umeweza kusema kwamba hawa ni wachezaji ambao wataweza kukosa mchezo wa hapo kesho. Tusubiri tuone, labda watajaliwa, labda Mungu atawajali, labda watajali, wataamka salama, labda afya zao ambao wana matatizo ya kiafya labda wataamka salama, hatujui. Lakini hawa ndio orodha ambayo kikosi cha Young African kimeweza kutoa na kusema kuwa hawa ndio hawatakuwepo katika mchezo wa kesho, wataukosa. Unaweza comment hapo, kuna comment yako pia tutaweza kuijibu. Unalichukuliaje hili tatizo la ambao pengo kubwa ambao Young African ameweza kulipata? Unaweza kutoa comment yako hapa, unashauri nini na unahisi kitu gani kitatokea? Bwana, hii ni Sam Media Online TV, TV pendwa kabisa kwa ajili ya kujuza habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania. Kusitu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi Sam Media Online TV. Na hii ni Sam Media Online TV.